Wafugaji katika kaunti ya Lamu wanaendelea kukadiria hasara kubwa baada ya ng'ombe wao zaidi ya 3,000 kufariki kufuatia hali ya kiangazi inayoendelea kushuhudiwa katika eneo hilo. Rahma Rashid anaungana nasi na maelezo zaidi kuhusu hofu ya wafugaji.
Ukame umekuwa pigo kubwa kwa wafugaji wa Lamu. Wanyama wamekosa maji na lishe, vibonde vya maji na nyasi zimekauka. Ng'ombe wamedhoofika kiasi cha kushindwa kutembea, huku wengi wakiendelea kuangamia. Mizoga ya ng'ombe imetapakaa kila pembe ya maboma ya wafugaji, ishara inaonyesha wazi kwamba ardhi imekauka.
Ng'ombe zangu zimekufa nyingi, hatuna maji, hatuna nyasi, hatuna dawa. Sisi ilikuwa tunauza hiyo ng'ombe, tunasomesha watoto, tunatafuta chakula sisi wenyewe. Sisi wakulima wetu ni ng'ombe, hatuna kazi ingine tunafanya. Ng'ombe sahi hainunuki, ng'ombe haina dawa, hatuna pesa ya kupatia maji. Sasa sisi tunapatia kura nini bunge, tunapatia president, tunapatia governor, tunapatia councillor, na hatupati usaidizi yoyote anatusaidia.
Ukame imekuwa kubwa, ng'ombe hawana lishe, binadamu naye hawana chakula. Kwa hivyo haiwani zetu wamedidimia, wengi wamekufa na wale hai ni wengi wamelala. Kwa hivyo ukame imeendelea kwa muda mrefu sana na inaonekana ya kwamba bado inaendelea.
Katika eneo la Koreni, wenyeji hapa wamepata pigo mara mbili: pigo la ng'ombe wao kufariki kwa kiangazi na pigo la hatari ya kuvamiwa na viboko watatu waliokita kambi katika bwawa lililokauka maji. Kila inapofika usiku, viboko hawa huingia kijijini kuhangaisha wenyeji, huku wakiwa tishio kubwa kwa mifugo waliosalia.
Hofu ya kiboko tunaogopa pakubwa sana, sababu ni mnyama ambaye kuwa haitambui ya kwamba mimi ni wewe ni nani, wewe ni nani. Yeye anazoea yule ambaye karibu na yeye. So kiboko tunahofia ataleta madhara makubwa katika hii kijiji chetu, sababu inaingia time mbaya. Kuna watu kwenda msikitini alfajiri, kuna watoto kwenda second mapema, na kuna ng'ombe ambayo inakunywa maji usiku, pia ni hatari kwa hawa jamii.
Abdurashid Moura ambaye ni msamaria mwema amejenga birika la maji eneo la Mokowe ili kuwasaidia wafugaji wapate kunywesha mifugo wao kwa lengo la kunusuru maisha yao.
Lakini hili jambo la kujengea ng'ombe hapa birika la kunywa maji pamoja na kuvuta maji hapa, tumefanya hivyo kwa sababu ya kiangazi. Kiangazi ndio imetupelekea kufikiria jambo hili, kuona vile mifugo wanafariki, vile kiangazi imeathiri, na shida kubwa ilikuwa ni maji.
Ng'ombe ile zinakufa hayana idadi. Kwa hivyo sasa kama sisi ni watu ya Lamu, tunahitaji msaada katika kaunti ya Lamu ama national government.
Huenda mkurupuko wa maradhi ukashuhudiwa kaunti ya Lamu kufuatia kutapakaa kwa mizoga ya ng'ombe kila sehemu ambayo imefariki kutokana na ukame. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.